Watu wakikuheshimu sio wajinga. Kwa hiyo katika maisha yako ni vizuri kutambua kuwa watu wanaweza wakakuheshimu, wanaweza wakakujali, wanaweza wakakuthamini, lakini pia wanaweza wakakupa heshima. Kukupa kwao heshima haimaanishi kuwa ni wajinga, haimaanishi kuwa hawana akili, ila ni watu ambao wana akili na maana. Ukiona watu wamekuheshimu, jitahidi sana na wewe uwaheshimu. Kwa kupitia kufanya kitu cha aina hiyo, basi utasababisha na wao wazidi kukuheshimu katika maisha yako. Lakini kama utawadharau, utaona hawafai, utaona hawastahili, basi unaweza ukajikuta unaingia katika shida au unaingia katika tatizo ambalo ni kubwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwaheshimu wale watu wanaokuheshimu ama kuwathamini wale watu ambao wamekupa thamani katika maisha yako. Sio kwa sababu ya kupata mafanikio ama kuinuka ndio iwe chanzo cha kuwadharau watu wengine. Kuna baadhi ya watu ambao wakiwa hawana pesa, wakiwa hawana mali, wakiwa hawana kazi, ni watu ambao ni wanyenyekevu, wastaarabu na watu wazuri sana. Lakini pale ambapo wanapata pesa, wanapata kazi, wanainuka kwenye maisha yao, wanakuwa ni watu wenye dharau, wanakuwa watu wenye kiburi, wanakuwa ni watu ambao wanatukana watu wengine. Sasa kwa kupitia kufanya vitu vya aina hiyo, basi unaweza ukasababisha hatari kubwa sana kwenye maisha yako. Watu waliokuinua wana uwezo mkubwa wa kukuangusha. Watu wanaweza kukupa thamani, lakini wakiamua wanaweza kuondoa thamani. Waheshimu wale watu waliokuzunguka katika maisha yako.